Moja ya kero kubwa kwa wanadamu hasa inapofika majira ya usiku ni mbu. Wadudu hawa ni wasumbufu jamani, na wakati mwingine wanafata sikio tu na kukuimbia nyimbo zao kwa sauti nyembamba kiasi kwamba unaweza kujiuliza, je, wadudu hawa wanajua hili ni sikio? Elimu nyingi sana hutolewa jinsi ya kuwadhibiti mbu kwa kuwaua au kwa kutoweka mazingira ya wao kuzaliana zaidi. Lakini kupitia video hii utajifunza vitu vipya sana ambavyo havizungumziwi mara kwa mara. Hivyo wacha tumfahamu mdudu huyu, maana ameshakuwa sehemu ya maisha yetu. Lakini kabla hatujaenda huko, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, mbu jike. Kuna zaidi ya aina 3,000 za mbu ambao wanaweza kupatikana karibia kila sehemu ya dunia, lakini sio mbu wote wanaokuona wewe kama chakula kitamu. Kuna aina moja tu ya mbu ndio hukung'ata kila wakati. Ingawa mbu dume na jike hula utomvu wa mimea, mbu jike pekee ndio wanaong'ata kwa sababu wanahitaji protini kutoka kwa damu ya binadamu ili kuzalisha mayai yao zaidi. Hivyo mbu anapokung'ata si kwa sababu anataka kula chakula, bali lengo lake ni kula chakula chenye protini kwa ajili ya utagaji wa mayai mengi zaidi. Hivyo mbu wanazingatia mlo kamili. Namba 2, wengine hung'atwa zaidi. Kuna wakati unaweza kuwa mahali na watu wako wa karibu na ukaanza kuhisi kama mbu anakung'ata wewe peke yako, huku wengine wakionyesha kutopitia unalopitia wewe. Basi fahamu kuwa mbu amependa damu yako. Ikiwa unaendelea kung'atwa wakati wale walio karibu nawe hawafanyiwi hivyo, inaweza kuwa kwa sababu mbu amevutiwa na kemikali ya mwili wako. Mbu huvutiwa na mchanganyiko wa vitu mbalimbali, kwa mfano joto la mwili, harufu, carbon dioxide ambayo wanyama na binadamu hutoa wanapopumua, na asidi ya lactic, kipengele kinachopatikana katika jasho. Hivyo kwa kuwa watu wanatofautiana, basi hii ndiyo sababu ya mbu kumpenda mtu mmoja na kutomshughulikia mwingine. Namba 3, uzao wa mbu. Haina kificho kuwa mbu akivamia nyumba yako, basi lazima utajuta, kwani huwa ni wengi sana, na hii ni kutokana na wepesi wa kuzaliana kwao. Ngoja nikueleze kidogo, kisha utaona namna gani ambavyo mbu huzaliana. Mbu hutaga mayai kwenye maji tulivu au yaliyotuama au ardhi yenye unyevunyevu, na wanahitaji kiasi kidogo tu cha maji kufanya hivyo. Inadaiwa baadhi ya aina za mbu wanaweza kuzaliana kwenye maji yaliyotuama hata katika kijiko kidogo. Hicho kiwango kidogo cha maji kinaweza kupatikana katika matairi ya gari yasiyotumika, kijito kidogo, madimbwi ya kuogelea watoto, bafu, mashimo ya miti, sahani au hata ndani ya chupa. Kwa staili hiyo, mbu huweza kuzaliana kwa urahisi zaidi. Hivyo hebu fikiria, sehemu yoyote yenye maji kidogo tu mbu huzaliana, na hii ndio sababu mbu wanakuwa wengi sana. Namba 4, rangi. Dunia ina vitu vingi sana vya kushangaza. Kati ya vyote ulivyowahi kufikiria, sidhani kama uliwahi kuwaza kuwa mbu pia wanafuatilia masuala ya rangi. Baada ya kushiba kwa kula damu yako, mbu wa kike huvutiwa na maeneo yenye giza ili kujificha na kuruhusu mmeng'enyo wa mlo wake uendelee vizuri. Kwa hiyo, kunapokuwa na watu karibu, hupumzika kwenye miili ya watu waliovaa nguo za rangi nyeusi. Habari njema ni kwamba mbu hawa tayari wamekula, kwa hiyo hawawezi kukung'ata, wanahitaji hifadhi tu wapumzike. Na ndiyo maana ukiangalia maeneo yaliyojificha ndani ya nyumba kama vile nyuma ya mapazia au sehemu zenye giza kidogo, lazima uwakute mbu. Hata hivyo, mbu wenye njaa bado wataendelea kutafuta mlo na hutumia ishara za kuona ili kupata mtu wa kumla. Ndiyo sababu wanapenda zaidi kuwakaribia watu wanaovaa rangi tofauti tofauti ambazo ni rahisi kuziona. Namba 5, uhai. Mbu ni moja ya viumbe hatari zaidi duniani na urefu wa maisha yao unaweza kukushangaza. Baada ya kujamiana, mbu dume kwa kawaida huishi kwa siku 3 hadi 5 pekee, na mbu jike anaweza kuishi kwa muda wa mwezi mmoja au miwili chini ya hali nzuri. Mbu wanawake ndani ya muda huo hutaga mayai kila baada ya wiki 3. Mbu aina ya Aedes aegypti hutaga takribani mayai 100 kwa wakati mmoja. Mzunguko mzima wa maisha ya mbu Aedes kutoka yai hadi mtu mzima huchukua siku 7 hadi 10 pekee. Namba 6, mate.
Baadhi ya watu wamekuwa wakivimba miili yao pale wanapong'atwa na mbu, na linapotokea tukio hili, watu hudhani kinachowafanya wavimbe ni ile sindano ya mbu. La hasha, si hivyo. Mbu akikung'ata na kunyonya damu mwilini mwako, unabaki na mate ya mbu mwilini mwako. Mate haya ndiyo husababisha muwasho na kuvimba. Unapata uvimbe kwa sababu ya mate ya mbu na wala si kwa sababu ya sindano yake. Mbu jike pekee ndio wanaong'ata kwa sababu wanahitaji protini kutoka kwenye mwili wako. Hivyo hawa ndio wanaosababisha unawashwa au kuvimba kwa baadhi ya watu. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, na pia usisahau kujiunga nasi kwa video zaidi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Bwana Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Jina lake kamili anaitwa William Colgate. Alizaliwa tarehe 25 Januari mwaka 1783 huko eneo la Holborn, Uingereza. Baba yake aliitwa Robert Colgate na mama yake aliitwa Sarah. Tofauti na visa vingi vya watu waliofanikiwa nilivyowahi kukuletea hapa, ambao baba zao waliwakimbia wakiwa wadogo, baba yake Colgate ana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya mwanawe, hasa katika kuanzisha biashara hii. Usijali, tutafika huko na nitakueleza nini kilitokea. Robert Colgate ambaye ni baba wa William Colgate tunayemzungumzia, alikuwa ni mkulima na mwanasiasa, na kutokana na itikadi zake za kisiasa aliamua kuhamia na familia yake nchini Marekani katika eneo la Baltimore, Maryland. Na hiyo ilikuwa ni kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe ya nchini Marekani, au tunaweza kusema American Civil War. Mzee huyu alikuwa mjanja katika kutafuta fursa, hivyo baada ya kufika tu huko akamtafuta mtu mmoja aliyeitwa Ralph Maher awe mshirika wake na waanzishe kwa pamoja biashara ya kutengeneza sabuni na mishumaa. Hivyo wawili hawa wakaanza, huku William Colgate akiwa msaidizi wao, yaani akimsaidia baba yake na rafiki yake Bwana Maher. Ni katika wakati huu ambapo William Colgate alipata kuipenda sana biashara hii ya utengenezaji wa sabuni na mishumaa, hivyo akawa akihamasika sana. Baada ya miaka miwili ushirika wa baba yake Colgate na Bwana Maher ulikufa, hivyo biashara ikafungwa. Hivyo mwaka 1804 Colgate akaenda zake jijini New York ambako alipata ajira kama kijana na msaidizi wa kazi wa mtu anayetengeneza sabuni. Kwa kuwa alikuwa akiipenda sana biashara hii,